Nyumbani mimi nilikuwa mwingi wa hasira sana sana, sababu nilikuwa na hasira sana, nilikuwa sipendi fujo fujo, yani nilikuwa sitaki mtu anichokonoe. Yani mimi hasira ilikuwa mbele, kwa sababu kama mtumishi alivyosema, ulikuwa yani ukiniuzi mpaka na nyumbani tunakutana. Kwa hiyo nakumbuka mara ya mwisho ndugu zangu walinichokoza, ndugu yangu hapo mama Jafu na yuko mdogo wangu. Siku moja tulikuwa tumelala, yani kwaga mkorofi kweli, tulikuwa tumelala sijui wakawa wamenikosea sasa, walivyonikosea siku niliwapa adhabu mpaka nikawalaza miguuni, wakawa wamelala miguuni na mdogo wangu. Nikamwambia tena sitaki mfurukute, yani mkifurukuta hapa hatupata banana. Kwa hiyo yani siku hiyo walilala kwa mateso, wakati yani nilikuwa tuna hasira nyingi sana. Hata mara ya mwisho mdogo wangu, yupo mdogo wangu wa kiume, kuna kipindi aliniuzi, mama kawa ametoka ameenda shambani. Kwa hiyo siku hiyo nilimpa adhabu, hakula, nilishinda nimefunga mlango, nilimfungia ndani. Kwa hiyo nilikuwa na maisha hayo ya hasira na nimeolewa nayo, nilikuwa naendelea na hayo maisha, nilikuwa na hasira. Kwa hiyo nikawa nimeolewa sasa mwanaume unakuta anakuambia hiki na wewe bado na kiburi kichwani. Kwa hiyo mlikuwa mnapishana hivyo. Kwa hiyo akikwambia hiki na wewe unajiwekea jeuri yako, unamwambia usinisumbue, kujisonya sonya hapo yaani unakuwa tu kujisonya sonya, akikwambia kitu tu unaanza kumfyonza, unamfyonza, unasema usinisumbue, kwani nini? Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa inapelekea mpaka tunaanza ugomvi. Hata ugomvi pia mwingine ulikuwa tu yeye anaweka ratiba yake kwamba natakiwa ufike saa ngapi, na unasema kwani yeye ananipangia mimi nani, na mimi nafika hapo kidogo. Kwa hiyo unakuta unasema kumbe ile lugha unasema kwamba walikuwa wanasema kwamba mwanaume ukimzoeza hiki atakizoea, siku sipokifanya itakuwa ni nguo patashika. Kwa hiyo unaona hamna, mimi yani nimzoeze saa 12 kamili ndio nimeivisha kabisa na bado niko nyumbani. Kwa hiyo mimi nimekuwa mlinzi, siwezi kabisa, lazima ndio namzoezapo hata ile saa 12 nisio nimeivisha, ila niivishe hata saa 1 au saa 2. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikifanya hivyo, kumbe nimeamsha moto kweli, niko moto nilikuwa na bila kweli, lakini kujielewa unashindwa kujielewa, unasema hamna, atabadilika tu, twende mbele. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana sana.
Kichwa ni wewe abadilike.
Namshukuru Mungu sana. Nikawa mwingi wa hasira sana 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 na kiburi. Kwa hiyo sasa hivi naona angalau hasira niliyokuwa nayo imeanza kupungua pungua, japo sijaweka vema kabisa kwamba hasira kabisa imeisha, ila hasira niliyokuwa nayo kipindi cha nyuma kwa kweli ilikuwa mbaya mbaya. Hata kipindi cha nyuma tu, labda mtumishi nikwambie, japokuwa alikuwa anasema kwamba angezini na mdogo wangu sidhani sawa mungezini, lakini mimi akili yangu ilikuwa imevurugika mno. Yaani ungekuwa na maisha ya mchepuko nadhani, yani mimi nilikuwa yani sioni hata ajabu, yani hasira yangu ilivyokuwa, hata mama yangu mzazi au babangu mzazi nilikuwa sioni hata ajabu kumfanyia kitu cha ajabu mpaka kashangaa. Oh, usingeshangaa, labda ungefanya hicho kitendo au kaanza uzinzi uzinzi, labda tukapishana, lakini tungeishi wote. Mimi nilikuwa radhi labda nikutoe wewe, mimi nibaki, tupishane, hasira niliyokuwa nayo. Kwa hiyo nilikuwa sioni, yani kwa hiyo nilikuwa radhi kwa kitu chochote kuweka. Kwa hiyo yani ukijifanya jeuri unakutana na jeuri zaidi, kwa sababu mimi nakumbuka mara mwisho mama mdogo kuna kipindi aliniuzi. Sasa alivyoniuzi akawa ananipiga piga sana, akasema hapana. Ilipofikia kipindi yani tulipigana mpaka nikachomoa nani ubao la kochi. Yani alichobahatisha tu akawa amekimbia. Yani ile ubao nitaka nimbamizie kichwani hapa na isi lingemshika asingeamka. Kwa hiyo toka hapo walikuwa wananiheshimu, wanasema yani fulani hamna, fulani ni mkorofi, fulani ni mkorofi. Kwa hiyo toka hapo. Kwa hiyo mimi ni Mungu tu alinishika, ni Mungu tu alinishika kwa sababu nilikuwa na hasira sana. Sasa ungekifanya lakini na ungekipata mbeleni. Kwa sababu mimi yani nilikuwa mwingi wa hasira sana, nilikuwa mwingi wa hasira. Japokuwa hasira ndio naisha, ila naamini ipo siku kabisa itafutika, iko imebaki ya wastani. Bora iliyokuwa nayo naona inaenda kushuka shuka. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Good.
Amina.